Prophets are the mouthpiece of God. When they speak, God has spoken.
Most people don't understand the meaning of marriage.
Watu hawaelewi ndoa.
Where the bottle of water?
Chupa ya maji, nani anayo chupa ya maji?
Do this one thing.
Umeona hii?
When there is no water inside,
Panapokuwa hakuna maji ndani, huwezi kuinunua.
you cannot buy. Right?
Ndiyo.
Eh?
Ni kweli, ndio.
You dump it. There is the water.
Ikiwa na maji,
I can buy.
Eh?
I can buy.
You can buy. This water, if here you cut this bottle, what is going to happen?
haya maji,
Maji yatamwagika.
Yote.
Itategemea umekatia wapi.
Ukikatia ukiichana hivi,
Yatamwagika yote.
utaweka yote.
Ndio.
Okay. The value of this water is bottle or water?
Thamani ya haya maji ni maji yenyewe au ni chupa?
Water.
Water. Okay, fine. What is protecting water?
Nini kinacholinda haya maji?
Hiyo chupa.
Ni chupa, right? So meaning, a man to your life
Maana yake mwanaume kwenye maisha yako
is like water without bottle.
ni kama maji bila chupa.
Hearing me?
Ndio.
It's giving you water without what?
Water.
Bottle.
Anakupatia maji bila chupa.
What do I mean?
Namaanisha nini?
Okay, come on. You. I want you to understand the meaning of marriage.
Nataka uelewe maana ya ndoa.
Because the source of marriage is God himself.
Kwa sababu
Can you put your finger like this? Maji yasimwagike chini. Yes. Okay? This is water.
hayo ni maji.
This water is a husband that you are asking God for.
Hayo maji ndo mume ambayo wewe umemwomba Mungu.
You know what will happen if you cannot keep this water in the bottle?
Unajua kitakachotokea usipoyahifadhi haya maji kwenye chupa, nini kitatokea?
What will happen? Eh?
Yatamwagika.
So who is the problem?
Kwa tatizo la nani hapo?
Itakuwa
God, you.
Ni Mungu au ni wewe?
ni mimi.
Eh?
Ni mimi.
Ni wewe? Yeah, because you wanted the water.
Kwa sababu ulitaka maji.
God, I wanted two husbands from you.
Mungu anamhitaji mume atokaye kwako.
I don't want Shabakadogo. I mean, the people coming, they are not coming front, they are coming back like this. Praise hallelujah. So God is a giver.
Kwa hiyo Mungu ni mtoaji.
He gives you this the husband you wanted.
Atakupa mume uliyemtaka.
Are you hearing me?
Ndio.
So this water is your husband.
Kwa haya maji ndio mume wako sasa.
So this water, it's only you.
Haya maji ni wewe peke yako.
You must make sure you secure what God gives you.
Lazima uhakikishe unalinda kile ambacho Mungu amekupa.
Ndio.
You hearing me?
Ndio.
I mean,
Namaanisha
you find the bottle,
tafuta chupa
you put inside, you close.
uyaweke ndani yake, unafunga.
You know, if you close like this, if you close,
Ukifunga,
and then you put a pin lock concerning password, even if
hata kama
this woman will be with your husband,
huyu mwanamke akawa na mume wako,
he cannot
hawezi
take him.
kumchukua.
He just hold your husband, but he cannot take him out from you.
Atamshikilia tu, lakini hawezi kumuondoa kwako,
Because it's only you, you have the password.
kwa sababu wewe peke yako ndio mwenye password.
He cannot drink
Hawezi kunywa
and take your husband from you.
na kumchukua mume wako.
So what do I mean bottle?
Namaanisha nini chupa?
Bottle is a prayer.
Chupa maana yake ni maombi.
Bottle is a prayer that keeps your husband wherever he goes, keeps him.
Ni maombi yanamhifadhi mume wako popote anapoenda, anamhifadhi.
No matter what devil try to beat him, he will be for you.
Haijalishi hata atakupiga kiasi gani, atakuwa kwa ajili yako.
Pray.
Maombi.
We are praying when you want man, you get man, you finish. Now I get
Uliomba ili upate mume, umepata mume ukamaliza.
no, you know my husband, no. It's like water.
Hapana. Ni kama maji.
Chupa ukiichukua kama imewekwa password au simu iliyowekwa password, utaipeleka wapi? Utaifanyia nini?
Hautaweza kufungua.
Eh?
Hautaweza.
Nimeweka password yangu mimi ya uso kwenye iPhone. Sio tu ya uso, nimeweka ya uso, ya kidole na ya pini. Utaifungulia wapi?
Hautaweza.
Eh?
Hautaweza.
Utachukua utakaa nayo kama show tu. Si ndio hivyo?
Ndio.
Ah, jamani, mume fulani yuko na mtu fulani, lakini ni show tu off kwamba uendi popote.
Amen.
Prayer. You are mine.
Amen.
You are mine.
Amen.
Utakwenda huku, utakwenda huku, utarudi hapa. Because you put him in the bottle. Bottle is a prayer.
Chupa ni maombi.
Bottle is a prayer.
Ni maombi.
The value, it's a water, but the bottle, it's a prayer.
Thamani ni maji, lakini chupa ni maombi.
Good thing. This marriage,
Hii ndoa
it is God who gives you.
Mungu ndiye aliyekupa,
It's yours.
ni ya kwako, ni ya kwako.
It's yours. Even though you have confirmed that this man hears another person,
Hata kama umethibitisha huyu mwanaume ana mtu mwingine,
maybe it's another person there. Because sometimes you don't think that he's a married man.
kwa sababu wakati mwingine hafikiri kama yeye ni mtu aliyeoa.
Amen.
Are you hearing me? This marriage is called marriage.
Hii ndoa ni Mungu amekupa.
Amen.
Are you hearing me? Pray for your husband.
Muombee mume wako.
I repeat again.
Narudia tena,
Pray for your husband.
muombee mume wako.
Are you hearing me?
Amen.
Pray for the calmness.
Ombea utulivu, omba rehema, omba ulinzi.
Pray for the mercy. Pray for the protection. Are you hearing me? You understand?
Thank you, Jesus.
What do you understand?
Umeelewa nini hapo?
Nimeelewa kwamba mume niliyemuomba kwa Mungu, na kama nimepewa basi natakiwa nimwombee ili aweze kukaa salama.
Bottle is a what?
Bottle ni prayer.
It's a prayer.
Yes.
Bottle is a prayer.
Kwa hiyo natakiwa nimwombee ili awe salama popote anapokuwa.
Okay, that's great. That's great.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.